Unanijua vizuri, mimi sina hiyo tabia. Kwa nini unaruhusu anipokonye furaha yangu mapema kiasi hiki? Na wewe ndo uliniahidi utanipenda daima. Leo wewe tena unasema unitaki. Kwa nini Shakila?
Sikia, sina maneno mengi katika hili, na huu ndo ukweli ninaokuambia. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji tena katika maisha yangu.
Shakila, what happened?
Hivi ni nani kaibadili akili yako pamoja na mawazo? Eti leo nitaki kabisa unipendi, sielewi nini chanzo. Yani hata siamini kama naachwa na wewe. Hani leo unaondoka unaniacha mimi mwenyewe. Sawa my dear, naumia.
Sikia, sina maneno mengi katika hili, na huu ndo ukweli ninaokuambia. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji tena katika maisha yangu.
Vipi mdogo wangu? Mbona kama uko sawa? Una shida gani?
Blaza, hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Blaza, leo Shakila kanikataa hadharani. Amesema hanipendi na hanitaki kabisa kwenye maisha yake. Blaza, leo naamini yale maneno yako, kama mapenzi hayana nguvu kama pochi.
Oho, tayari kimeshaumana. Mdogo wangu, wanakuambia hivi, ukiona ngoma inalia vizuri, ujue mpigaji fundi.
Una maana gani kusema?
Utaelewa tu.
Tuhakikisha sijui chochote, kwani akijua urafiki wangu baina mimi na yeye utakuwa umefika mwisho.
Atajuaje sasa?
Atajuaje? Hakuna kinachojificha kama kichwa cha kobe mbele ya macho ya watu. Hivyo ndio maana nakwambia tuhakikisha sijui chochote.
Okay, sawa.
Vipi kaka, safari ya wapi tena?
Safi dada, nafika tu hapo mbele. Dada, ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa hapo kwa kina Ana kakaangu.
Okay, tuachane na hayo. Dada, kuna barua hapa nilipokea kutoka kwa Sanji. Na hiyo barua inasemekana mtoto wa mzee Malunde anataka kukuoa. Nikaona si vyema nipokee peke yangu bila kukushirikisha wewe. Ni vyema nikakushirikisha kwanza wewe, ndipo nimwambie mjomba.
Unamaanisha mtoto wa mzee Malunde Sadiki, si ndio?
Ndio huyo huyo.
Subiri. Huu mguu ni wa kwako Sadiki. Afadhali nilivyokuona. Sadiki, mimi na wewe tuna mahusiano tangu lini? Halafu unapelekaje barua nyumbani kwa kakangu bila ridhaa yangu mimi?
Shakila, mimi nakupenda sana. Asihitaji nikuchezee. Nahitaji nifuate taratibu zote za ndoa ili nikuoe mke wangu halali.
Umuoe nani wewe? Naomba usikie. Mimi na mpenzi wangu anaitwa Tom. Tena ukome kunifuatilia, na endapo ukiendelea kunifuatilia, nitakachokufanyia utajua.
Shakila. Shakila.
Kaka, vipi kuhusu mpango wako wa ndoa? Umefikia wapi mpaka sasa?
Shakila amenikataa kabisa. Na sijui kabadilishwa na nini. Lazima atakuwa na mwanaume mwingine.
Ah kaka, Shakila hawezi kubadilika kiasi hicho. Kwa jinsi anavyokukubali, si rahisi.
Kwa hali iliyopo sasa, sidhani kama Shakila anaweza kanirudia tena.
Ah kaka, samani. Dakika moja, simu inaita, kwenye kapokea mara moja.
Haina shida.
Umewezaje kupiga simu? Hivi sasa tunavyoongea nipo kwa hali. Jamaa amemweza, kanyongea hatari. Ya, nishakwambia hawezi jua chochote. Yaani kwanza mchezo ndo unaanza. Subiri, nitakucheki.
Inaonekana ni simu muhimu sana eh?
Sana, ni baba alionitafuta na ameniambia niwahi. Inawezekana kuna shida nyumbani.
Mbona haraka haraka tu? Shida nini?
Amesema niwahi kaka, tuongee siku nyingine.
Basi sawa.
Poa, basi sawa.
Nina tunashare, natamani nimjue, tunashare penzi langu, nina tunashare, natamani nimwelewe, tunashare.